Nimeamua kuja kuzungumza, kuwapa tathmini yangu ya hali ya dunia na uwezekano wa vita kutokea katika nchi moja moja, katika bara mbalimbali na katika dunia, sababu zake na namna ya kuzuia zisitokee, vita zisitokee. Sababu nimezisema ni nyingi: uongozi mbaya, uongozi ambao unatamani kuvamia na kupanua eneo la nchi zao. Sababu nyingine ni njaa ya mali asili ya nchi nyingine, nchi moja kwa nchi nyingine. Na kwamba sidhani kwamba inaweza kutokea vita kubwa ya dunia kama ile ya kwanza na ya pili, kwa sababu silaha zilizopo sasa ni kubwa za kutisha, za kuua, za kuharibu vibaya sana sana kuliko tunavyoweza kufikiri. Silaha za nuklia ambazo kama mnavyojua kumekuwa na mazungumzo jinsi ya kuzuia Iran isiwe nayo, na kuna mazungumzo ambayo hayafikii mwisho ya kushawishi wale walizonazo silaha za nuklia wazipunguze kama jitihada ya kuondoa uwezekano wa vita vya namna hiyo kutokea. Kwa hiyo nimesema kuzuia, tunataka kwanza tuwe na uongozi bora katika nchi yoyote ile duniani, uongozi ambao ni wa kidemokrasia, unaofahamu kwamba kuna hoja ya kushirikisha jamii nzima katika mambo ya maamuzi na utawala, vile vile kujenga sera ambazo zinajenga usawa, zinaondoa mgawanyiko wa wananchi kwa misingi ya dini au kabila. Vile vile serikali ambazo zitalinda maliasili ya nchi zao na kuhakikisha kwamba mikataba wanayofikiana na mataifa makubwa, makubaliano hayo yanalinda haki ya wananchi kufaidika na rasilimali zao, hata kama wale wanaokuja kuwekeza nao wana haki ya kupata faida ya uwekezaji wao. Nimezungumza kwamba Umoja wa Mataifa unahitaji kufumuliwa na hususan taasisi ya Baraza la Usalama, kwa sababu dunia imebadilika sana. Kuna mataifa makubwa yameibuka tangu ilipoanzishwa Umoja wa Mataifa mwaka 1945 ambayo yana nguvu ya kiuchumi, lakini nguvu vile vile ya silaha ambayo ingaliweza au kuwastahilisha kuwa wajumbe wa kudumu wa Baraza la Usalama. Kutokuwapo kwao kule kunaweza kuchochea kwa kuibuka malumbano mengi sana sana duniani. Kwa hivi mabadiliko hayo ni lazima yafikiriwe kusudi dunia iweze kuwa ya haki zaidi kuliko ilivyo hivi sasa. Nimegusia kwamba katika nchi maskini hasa za Afrika, vita vya ndani ya nchi au vita baina ya nchi ndogo ndogo vinaweza kutokana kwa sababu ya mikataba ambayo sasa mataifa makubwa yaliyoendelea inataka kuingia na nchi hizi kwa madhumuni ya kulinda hali yao ya maisha, hali yao ya maendeleo. Na nimetoa mfano wa Economic Partnership Agreement EPA kati ya nchi za Sub-Saharan Africa na Ulaya, kwamba ni muundo ambao utazuia nchi hizi ndogo ndogo kuanzisha viwanda vyake, kuwa na uchumi wake wa kiasi chochote, kuwekeza kwa kiasi cha kutosha, kwa sababu hayo yote yatarahisishwa zaidi kwa mikataba hii kwa viwanda na kampuni za Ulaya kuliko kampuni za nchi zetu ndogo ndogo hizi.
Kwa kweli hayo ndio, na kusudi kuzuia hayo nimesema ingalikuwa kuhimiza kwamba mikataba hii irudi kwenye meza ya mazungumzo, izungumze upya na ushirikishwaji uwe mkubwa zaidi. Kwa mfano kwenye masuala ya kilimo, wakulima waweze kushirikishwa, taasisi zao, kwenye viwanda waweze kushirikishwa katika mazungumzo hayo, na mashirika yasiyo ya kiserikali yaweze kushiriki, maana hatimaye sisi wote ndio tutafaidika au tutadhurika na maudhui ya mikataba hii kama ya EPA. Basi ni hayo tu nimezungumza.
Swali yeah.
Asante mheshimiwa. Mimi naitwa Sei Mwanga, natokea TBC Taifa. Unafikiri kwa nini mheshimiwa umeamua kuchagua mada hii na sio mada nyingine zote? Unafikiri kwa nini mada hii inafaa hasa kwa kipindi hiki?
Inafaa hivi, kama umefuatilia katika miaka miwili iliyopita, nimekuwa nazungumza juu ya mikataba ya EPA kati ya nchi za Kiafrika na Ulaya, na kwamba hii itaviza effort yote ya kuboresha kilimo chetu, ya kuboresha uwekezaji wetu, ya kuboresha viwanda vyetu na kadhalika. Na kama ninavyochelea kwamba maduka yetu yatajaa bidhaa za Ulaya, bidhaa zetu nani malighafi yetu hatutaweza kuongezea thamani humu ndani ya nchi zetu za Kiafrika. Kwa hivi kazi hazitaweza kuzuka, hazitatokea, na kwa hiyo vijana watapata tabu sana ya kupata kazi. Haya yote naweza kuleta machafuko yakaanzisha instability katika nchi. Ndio maana nimeona hilo ni swali zito sana. Hivi sasa karibu nchi zote za Afrika kusini mwa Sahara zimekubaliana na mkataba huo wa EPA. Kilichobaki sasa ni kuratify. Kuratify Kiswahili unasema nini? Lakini kazi hiyo inafanywa na mabunge, ndio. Inafanywa na mabunge. Sasa ndio njia ya pekee iliyobaki kwa mabunge hayo yaseme, ngoja tuangalie tena hii mikataba. Kweli itatusaidia kuendelea mbele au inazidi kutufanya tuvie katika maendeleo yetu. Ndio maana hilo lililonisukuma niseme. Haya, vyema, asante.
Nashukuru sana.